Nazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 8 ya Kibubu cha Wema, imeandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0743 632 247. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 7 pale ambapo tulikuwa tumeishia. Bwana Elia Muhagama alikuwa kule nyumbani na amezungumza uongo wake wote kwa wazazi wake. Lakini bado mzee Muhagama alikuwa na mashaka juu ya maelezo ya mtoto wao huyu Elia. Lakini huko Dar es Salaam pia Elisha alikuwa amekutana na mzee yule mlinzi aliyempokea kwa mara ya kwanza kabisa pale Sheli, na alikuwa anamueleza kuhusu habari za kaka yake kwamba alikuwa amekaa sawa. Elisha alikuwa anashangaa kukaa sawa kivipi, kwa sababu hakuwa amesikia kabisa habari za kuhusu Elia kaka yake. Kilichoendelea tunaanzia hapa hapa Mbezi Mwisho, ambapo bwana Elisha alikuwa amekutana na huyu mlinzi. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Mara baada ya maongezi ya muda mfupi, wawili wale waliagana tu, lakini kabla hawajaondoka zao ni kama yule mzee mlinzi alikumbuka jambo hivi. Hivi Elisha, samahani, vipi kuhusu kakako Elia, aliweza kukaa sawa? Swali hili la mzee huyu mlinzi lilikuwa ni swali gumu kweli kweli kwa kijana wetu Elisha. Sijajua unamaanisha kitu gani mzee, kukaa vipi sawa? Lakini kwa kweli sijakutana naye kwa muda mrefu sana blaza. Alikuwa anajibu vile Elisha, ambaye huyu kiukweli kutoka siku ile aambie kwamba eti alikuwa amemtongoza shemeji yake Aisha, hajawahi tena kukutana na kakake wala shemeji yake huyo. Kwa hivyo inamaanisha kwamba una habari zozote juu ya kaka yako na uko Mbezi hii hii Elisha? Aliuliza pale mzee huyu kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Ukweli habari hizo zilimshtua kweli kweli Elisha, ambaye huyo sasa hakutaka tena mzunguko wote ule. Mzee, tafadhali naomba nieleze basi kilichomkuta kakaangu ni kitu gani? Alizungumza pale Elisha, ambaye huyu alianza kuingiwa na wasiwasi sasa. Elisha, kwa hivyo nataka kuniambia kwamba hujui kwamba kama kakako aliibiwa kila kitu na ule mke wake na kisha alitoroka zake? Alizungumza vile huyu mzee ambaye alimsimulia jinsi Elia alipofika pale Sheri na kuomba kazi. Hata mara baada ya kukosa kazi, naye alikwenda kufanya kazi ya kuchota maji pale hotelini, kazi ambayo ilimshinda kutokana na kutopea tu kwenye ulevi. Kwa hivyo mpaka sasa sijui kabisa atakuwa amepotelea wapi, ndio maana nakuuliza. Alimaliza kusimulia na kuzungumza vile mzee huyo, na hapo sasa ndipo Elisha alipokumbuka missed call ya baba yake. Ukweli Elisha yeyote ambayo kaka yake alimtendea mabaya kabisa, lakini kijana wetu Elisha aliumizwa sana na taarifa hizo kumhusu kaka yake. Mzee, nakushukuru sana kwa taarifa hizi, wacha kwanza nikaulizia kule ambako alikuwa anakaa kule, pengine wataweza kufahamu yuko wapi kwa sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile Elisha ambaye huyu aliagana na mzee mlinzi na kisha akamweleza dereva wa guta apeleke mzigo kijiweni, kwa sababu alikuwa anapajua na alikuwa ameshamkodi mara kadhaa. Haikuwa ni kazi kumkwake kupeleka mizigo ile. Mara baada ya hapo sasa kijana wetu Elisha alichukua bodaboda na safari ya kuelekea kibanda cha mkaa ilianza. Huku njiani alikuwa anajiuliza maswali mengi kweli kweli juu ya kile ambacho kilikuwa kimemkuta kaka yake, sehemu ambayo alikuwa kaka yake ni wapi, na kama simu ya baba yake ambayo alikuwa amempigia usiku ilikuwa inahusiana na kile ambacho kilimkuta kaka yake. Lakini sasa kama nikimpigia baba na kumuuliza itakuwa vipi kama haihusiani kabisa? Badala yake si nitawajaza hofu tu zaidi. Alikuwa anawaza vile tu kijana wetu Elisha ambaye mwisho alipata wazo la kumpigia kaka yake. Hapo sasa akiwa bado yupo kwenye bodaboda anaendelea tu na safari. Alipiga simu ya kaka yake lakini bado haikupatikana. Alijaribu mara kadhaa lakini bado simu hiyo ya kaka yake haikupatikana. Kwa hivyo mpaka anafika pale kwenye nyumba ambayo alikuwa amepanga kaka yake, hakuwa amempata kabisa hewani kaka yake huyo. Na kisha yeye alisogelea kwenye mlango wa chumba cha jirani ambapo palikuwepo na mama mmoja ambaye huyu alikuwa anaosha vyombo, ambaye alipomuona tu Elisha alitoa macho kwa mshangao, kwa sababu Elisha alikuwa amebadilika kweli kweli. Jamani Elisha, ni wewe kweli? Aliuliza vile swali huyu mama kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na mshangao wa wazi kabisa. Ndio, ni mimi mama, shikamoo.
Alisalimia vile Elisha, na huku alikuwa anaona baadhi ya wapangaji walikuwa wanatoka nje na kumtazama kwa macho ya kutokuamini kabisa. Wengi walikuwa ni wanawake. Jamani, ndio ukaondoka moja kwa moja Elisha wewe. Hukutaka kabisa hata kurejea hapa eh? Alikuwa anazungumza pale huyu mama, na huku wapangaji wengine walikuwa wanasogea kumsalimia Elisha ambaye huyu kuishi kwake pale hajawahi kabisa kukuanzana na mtu yoyote ule. Mara baada ya kumaliza kusalimiana na wale wapangaji wa zamani wa kaka yake, Elisha kauliza kuhusu kaka yake. Kwa kweli kaka yako hajaonekana kabisa hapa kwa muda mrefu sana. Kutoka alipomfumania shemeji yako na mwanaume mwingine mpaka leo hajaonekana kabisa, na aliibiwa kila kitu cha ndani na huyo mke wake Aisha, na akashindwa kabisa kulipa chumba kodi, akafukuzwa. Na mara baada ya hapo alikaa muda mrefu alikuwa anazubazuba tu pale Mbezi kituoni, na muda wote ukikutana naye utakuta alikuwa amelewa tu. Ndio tukamwona juzi hapa alikuja hapa kwa Jamari. Alikuwa anazungumza pale huyu mama, na huku alikuwa anaonyesha masikitiko makubwa kweli kweli. Elisha alikwenda kwa Jamari ambapo alimkuta mke wake wa Jamari ambaye huyu alimueleza kile ambacho kilitokea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kwamba Elia alikuwa amemuuzia Jamari godoro lake ili kusudi apate nauli ya kuweza kusafiri kurejea huko Songea. Kwa sasa sijui hapa atakuwa amekwenda kweli Songea kwenyewe ama ndio pesa atakuwa amenywea pombe, labda piga simu kwanza uulizie nyumbani, alishauri vile mke wa Jamari mara baada ya kumaliza maongezi. Lakini jana bwana, mimi nimezungumza na baba kuniambia kabisa kama kaka yuko kule, labda kama atakuwa amesafiri leo, alizungumza vile kijana wetu Elisha ambaye huyu hakukaa sana. Aliamua kuondoka zake na kurejea kule Mbezi, na huku moyo wake ulikuwa umekosa kabisa amani. Safari hii Elisha alianza safari kwa miguu kwa sababu hakupata bodaboda. Zote zilizokuwa zinapita zilikuwa na abiria, na ndio wasaha aliyokuwa ametumia kumpigia simu baba yake, na huku alikuwa anaamua kumtega asikie kile ambacho kilimfanya mpigie simu usiku kilikuwa ni kitu gani, kabla yeye hajamweleza kuhusu maswaibu haya ya kaka yake Elia. Huko Songea sasa mida hii mzee Muhagama pamoja na familia yake na mke wake na watoto wake watatu, maana wakina Elisa walikuwa likizo ya mwezi wa 12, walikuwa wanapata chai tu. Lakini kwa ndugu yetu Elia mambo ni kama yalikuwa ni mageni kidogo. Kuna kwamba familia ilikuwa imekaa kwa raha kama vile, maana nakumbuka aliwaachwa akiwa katika hali mbaya kweli kweli kiuchumi. Hakika bado akili yake haikukubali kabisa kama Elisha ndiye ambaye alikuwa amebadilisha maisha ya familia yake. Yaani hata pale ambapo alipokuwa amekaa angekuja mtu wakati ule angeona utofauti mkubwa kati ya Elia pamoja na wale wengine wote. Yaani alikuwa ni kama kituko kusema kweli, kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anaonekana kuanzia sura mpaka mavazi. Wakiwa wanaendelea tu kunywa chai, ndio wakati ambao mzee Muhagama alisikia simu yake ilikuwa inaanza kuita, lakini kabla hajapokea mzee Muhagama alimtazama mke wake. Nani huyo kwani? Aliuliza pale swali mama Elisha. Elisha huyo anapiga, alizungumza pale mzee Muhagama, na huku alikuwa anawatazama kina Eliza kwa maana kwamba asingeweza kupokea simu na kuzungumza kile ambacho alikuwa amekusudia kuzungumza kama kuna watoto walikuwa mbele yake. Nitampiga hata baadaye, wacha nimalize kuanza kunywa chai, alikuwa anazungumza pale mzee Muhagama na kukata simu, na tayari mke wake alikuwa ameshagundua lengo la mume wake lilikuwa ni lipi. Dakika kama 10 mbele tayari mzee Muhagama alikuwa ameshamaliza kunywa chai. Aliingia chumbani kwake na huku mke wake alikuwa anamfuatia, na kisha alipiga simu kwa Elisha ambaye huyu alipokea simu hii ya baba yake mara moja na kuweka sauti ya wazi, lakini ilikuwa ni sauti ya chini. Hawakutaka kabisa iweze kusikika nje ya chumba hiki ambacho alikuwemo. Shikamoo baba, alisikika kijana wetu Elisha alikuwa anasalimia vile sambamba na kelele za ngurumo za magari na pikipiki pia. Maraba, naona jana usiku nilikupigia simu lakini hukupokea, alizungumza vile mzee Muhagama. Ndio, ni kweli kabisa baba, lakini niliona tu asubuhi ya leo, lakini nikasema kwamba nikupigie baadaye kidogo, maana asubuhi utakuwa shambani, alizungumza pale Elisha. Unadhani bado mimi naendelea kushika jembe mwenyewe? Sasa hivi na mimi nakodi vibarua bwana, alikuwa anazungumza pale mzee Muhagama kwa sauti fulani iliyokuwa na utani wa majigambo hivi. Hapo sasa kilifuata kicheko kutoka kwa wote watatu. Naona uko na mama baba eh? Alizungumza pale Elisha ambaye huyu alikuwa amesikia sauti ya kicheko cha mama yake. Nipo mwanangu, vipi ujambo?
Si jambo, shikamoo mama. Aliamkia vile Elisha ambaye huyu usingeweza kujua kama alikuwa anajitahidi kuondoa wasiwasi na hofu juu ya kile ambacho alikuwa amekigundua. Maraba Elisha, unaendeleaje lakini huko mwanangu? Naendelea vizuri kabisa mama, sijui nyinyi huko mnaendeleaje? Alizungumza vile Elisha, na hapo sasa mzee Muhagama aliingilia maongezi. Sisi tuko salama kabisa. Hivi Elisha, unawasiliana na kakako Elia kweli? Aliuliza pale swali mzee Muhagama kwa sauti ile ile ya utani na uchangamfu ambayo usingeweza kuhisi kabisa kwamba alikuwa na jambo lake zito tu katika moyo wake. Hapo sasa ilisikika pumzi nzito ikishushwa kutokea kwenye pua za Elisha, kiasi cha kuwatia mashaka wazazi hawa wawili ambao imani yao ilikuwa imeshaanza kuwatuma kwamba walichokisikia kwa Elia kilikuwa ni ukweli mtupu. Baba, kusema kweli kabisa mimi sina mahusiano kabisa na kaka. Na tena nimetoka kumpigia simu leo hii na simu yake haipatikani kabisa muda wote. Alikuwa anazungumza pale Elisha na huku alikuwa anashusha pumzi kwa mara nyingine tena. Ni kuanzia lini Elisha hujawasiliana kabisa na kakako? Aliuliza pale swali mama Elisha ambaye huyu alishindwa kabisa kuzuia kilichopo kwenye moyo wake. Achana na leo yani. Mara yako ya mwisho kabisa kuzungumza na kakako ilikuwa ni lini? Aliuliza pale swali baba Elisha, yeye mzee Muhagama. Hapo sasa ni kama Elisha alikuwa ameshaona kwamba kuna kitu hivi, kwa sababu sio kwa uulizaji wa maswali kama ule, na hivyo kuzingatia kwamba alikuwa ametoka kupata taarifa za kaka yake, basi alijua kabisa kwamba inawezekana wazazi hawa walikuwa na jambo. Hivi baba, ndo kusema kweli hamjali kabisa kuhusu kaka ama mnajali kuhusu mimi tu niliondoka vipi kwa kaka? Aliuliza pale Elisha kwa mshangao kweli kweli. Ya kakako alishatueleza tayari. Sisi tunahitaji kujua ilikuwa vipi kuondoka kwa kakako. Alizungumza pale mama Elisha, na safari ilikuwa ni kwa sauti ya ukali kidogo. Hapo sasa kilipita kimya kifupi kabla hawajasikia sauti ya Elisha. Sawa jamani, lakini mtanisamee kwa sababu sikuwa nataka kabisa kuwaeleza juu ya jambo hili. Lakini kwa sasa naona kabisa kwamba ni muhimu mkaweza kufahamu. Japo sijui ni kwa nini leo ghafla tu mnaniuliza kuhusu jambo hili. Alizungumza pale kijana wetu Elisha na kisha kuweka kituo kidogo kama vile alikuwa anawaza namna ya kuanza kueleza kuhusu jambo hilo. Aya, tueleze sasa, na sisi tunakusubiria wewe tu utueleze ukweli mtupu. Alizungumza pale mama Elisha, yeye mke wa mzee Muhagama, na huku alikuwa anaonyesha kutamani sana kusikia kutoka mdomoni kwa Elisha. Ukweli kabisa ni kwamba niliondoka vizuri tu kwa kaka. Niliaga vizuri tu kwa kaka pamoja na mke wake. Alianza kuzungumza pale Elisha kwa sauti tulivu bila kubabaika. Unasema kweli kabisa Elisha? Aliuliza pale mama Elisha kwa sauti ya ukali. Asikiliza basi namalize kwanza mama, sijui kabisa nyie mmesikia kitu gani. Lakini kile ambacho mimi nawaambieni ndio ukweli kabisa mama. Na sikuwa na ugomvi wowote ule na kaka. Alikuwa anazungumza pale Elisha, na hapo sasa mama Elisha uzalendo ukamshinda kabisa. Sikiliza Elisha, tunaomba sisi utueleze ukweli kabisa. Sisi tumeshaambiwa kila kitu. Tunachotaka kusikia kutokea kwako ni ukweli tu basi. Hebu tueleze, ulianza lini tabia yako kuingilia mke wa mwenzako? Alikuwa anauliza pale swali mama huyo. Japo ilikuwa ni sauti ya chini, lakini ilikuwa imejawa na hasira kali kweli kweli, kwa sababu alikuwa ameshaona dalili ya Elisha kuanza kuficha ukweli. Hapo sasa ni kama kijana wetu Elisha aligundua kwamba tayari kuna habari zilikuwa zimefika Songea. Yaani kama sio Elia mwenyewe, basi kuna mtu alikuwa amemtuma aeleze uongo kama utetezi wake huko Songea. Kwa hivyo yeye alikuwa anapaswa kueleza ukweli A mpaka Z ili kusudi kujisafisha. Lakini mama, kwani wewe unazungumza kitu gani kwamba mimi nilimuiba mke wa kaka ama? Alikuwa anauliza pale swali Elisha kwa mshangao kweli kweli. Ndio ulimuiba mke wa mwenzako? Ni kwa nini sasa unaficha mambo? Aliuliza vile mzee Muhagama kwa sauti ya ukali kidogo. Najua vizuri kabisa kwamba hata kama kaka ndiye ambaye amewaambia hivyo, lakini hakika sikuwa nataka kabisa ili niweze kuwaeleza, kwa sababu nilikuwa najua kabisa linaweza kututenganisha sisi kama ndugu. Lakini mpaka amefanya haya yote, mpaka hapa tulipofikia, naamini kabisa kwamba amedhamiria kabisa kuniumiza mimi. Alikuwa anazungumza pale kijana wetu Elisha. Muhagama pamoja na mke wake walimsikia Elisha alikuwa anazungumza hivyo kwa sauti ambayo ilikuwa na machungu makubwa kweli kweli.
Hapo sasa walijua kabisa kwamba kuna zaidi ya mambo yale ambayo alikuwa amesikia kwa Elia, na kabla hawajazungumza kitu Elisha alieleza. Ukweli kabisa baba na mama ni kwamba nilipoondoka kwa kaka niliaga vizuri tu, japo kulikuwa na tatizo kidogo. Alizungumza vile kijana wetu Elisha, na hapo sasa wazazi wake waliongeza utulivu na umakini kumsikiliza. Kijana wetu Elisha alieleza kila kitu, kuanzia jinsi mapokezi yake yalivyokuwa, lawama za kwamba kaka yake alikuwa hahusiki kabisa na ujio wake huko Dar es Salaam, na namna vile ambavyo alikuwa ameishi kwa kujitegemea mwenyewe nyumbani kwa kaka yake, kuanzia chakula mpaka maji ya kuoga, na huko alikuwa analazimika kufanya kazi kusudi kujitafutia chakula mwenyewe pamoja na maji kwa ajili ya matumizi yake binafsi. Elisha hakuacha kueleza kila kitu mpaka jinsi alivyomsikia kaka yake pamoja na shemeji yake walikuwa wanajadili kuhusu kumfukuza yeye, na hata siku ya pili walipomtaka aondoke pale nyumbani kwake kuelekea Songea bila kujali nauli atapata wapi. Kwa sasa bahati nzuri tu na mimi nilikuwa nimeshatafuta sehemu ya kuishi na kufanya kazi. Alikuwa anamaliza kuzungumza vile Elisha bila kujali wazazi wake wanapokea vipi habari zile, kwa sababu alikuwa ameshaona sasa kaka yake alikuwa amefika mbali sasa. Elisha alieleza kila kitu, jinsi maisha yake yalivyokuwa mara baada ya kutoka pale kwa kaka yake. Haikuwa ni kazi ngumu kabisa kueleza jinsi alivyomsaidia Evelyn mtoto wa Bwana Makenga. Nilikuja kushtuka sana mara baada ya kugundua kwamba kumbe yule msichana Evelyn alikuwa ni mtoto wa Makenga. Hata nikaaga pale pale hospitali na kisha kuondoka zangu. Japo aliendelea tu kunifuatilia, lakini nikawaomba wakae mbali kabisa na sisi. Alikuwa anazidi kueleza vile kijana wetu Elisha, ambaye huyu alieleza jinsi alivyokutana na Veronica, ambaye huyu wazazi wake walimkumbuka mara moja, na huku alikuwa anasema kwamba ni kweli hata wao walishawahi kumuona kwenye televisheni, japo walitambua kwamba Veronica alikuwa ni dada wa hiari wa mtoto wao. Kwa hivyo mara baada ya kukutana naye ndio aliyenisaidia mtaji wa kuanzisha hii biashara ambayo ninaifanya mpaka sasa hivi, na ndio maana hata napata pesa za kuwatumia nyinyi wazazi wangu. Alieleza vile kijana wetu Elisha, ambaye hakuishia hapo, alizidi kumwaga ugali tu. Lakini pia wakati ule ambao nilikuwa nafanya kazi hotelini, nilishawahi kushuhudia shemeji alikuwa anatoka na mtu mwingine pale guest. Sikuzungumza naye jambo lolote lile, lakini cha ajabu ni kwamba shemeji alikwenda kumweleza kaka kwamba mimi nilikuwa nimemtongoza, kitu ambacho kaka aliamini kabisa kwa 100% na kunitukana vibaya sana mbele za watu siku ambayo nilikuwa nimekutana naye. Alizungumza vile Elisha, ambaye huyu alizidi kueleza kuhusu kaka yake vile ambavyo alikuwa anatuma pesa kwa wakwe zake bila kujali kama kuna upande wa pili ambao walikuwa wanahitaji matumizi ambao ni huwa wazazi wake. Kwa sasa kuanzia hapo na mimi sikuweza tena kuwasiliana na kaka mpaka nilipopata habari zake leo asubuhi. Nilipopata hizo habari leo ndio nimeenda kule ambako alikuwa anaishi, ambako nilipewa hiyo habari ya kwamba alimfumania mke wake na kisha akazimia na mke wake aliondoka na kila kitu cha ndani. Alimaliza kuzungumza vile kijana wetu Elisha. Hakika simulizi hiyo ya Elisha kwenda kwa wazazi wake iliwahuzunisha kweli kweli mzee Muhagama pamoja na mke wake. Jamani, yani kumbe ndivyo mambo yalivyo. Alisikika mama Elisha alikuwa anazungumza vile kwa masikitiko makubwa kweli kweli kabla hawajaagana na Elisha, na kisha alikata simu. Hapo sasa baba pamoja na mama walianza mjadala wa kina juu ya kile ambacho walikuwa wamekisikia kwa Elisha, ambacho kiukweli ndio walikuwa ni ukweli halisi. Hivi hii tabia Elia ameitoa wapi jamani? Aliuliza vile swali mama Elisha kwa sauti ambayo ilikuwa na kushangaa na kukata tamaa. Halafu amekuwa ni muongo anamsingizia mdogo wake mambo chungu mzima. Mara wao atakuwa anafanya kazi ya ujambazi, mara wao ameniibia mke wangu. Alikuwa anazungumza pale mama Elisha, na hapo sasa mzee Muhagama akadakia. Mwenzako nilihisi hilo kutoka mwanzo kabisa Elia alipoanza kuzungumza uongo wake. Na ndio maana nikamuuliza swali, alishindwa vipi kutukumbuka sisi wazazi wake hata alipomwona Elisha? Akabaki alikuwa anajiumauma tu. Alizungumza pale mzee Muhagama ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ameishiwa hata mkao, kwa sababu hilo ambalo alikuwa amelisikia lilikuwa ni jambo zito kweli kweli. Kwa hivyo sasa aliona wazazi wa mwanamke wake ndio bora kuliko sisi tuliomzaa. Sasa ataendelea kuwa hivyo hivyo mpaka siku akiamua kutueleza ukweli. Alikuwa anazungumza pale mama Elisha kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa amechukizwa. Walizungumza mengi wazazi hawa mpaka mwisho walipokubaliana kwamba wasimweleze chochote Elia mpaka siku ambayo Elisha atarudi mwenyewe pale Songea, na pia wasimfanyie kitu chochote cha kumsaidia Bwana Elia mpaka siku atakapoamua kusema ukweli mwenyewe kile ambacho kilimchomtoa huko Dar es Salaam. Kijana wetu Elisha akiwa ametoka kuzungumza na wazazi wake juu ya kaka yake Elia ambaye amewaeleza uongo wa wazazi wao na kumfanya aonekane kwamba alikuwa ni mkosa adabu. Kusema ukweli alikuwa ameumia sana katika moyo wake. Lakini sasa ni kwa nini kaka anafanya mambo kama haya yote? Mimi nimemkosea kitu gani? Alikuwa anawaza vile tu Elisha ambaye sasa alikuwa anatembea kwa miguu kutoka barabarani kuelekea ofisini kwake. Yaani ameamua kabisa kunichafua mimi namna kama hii, utadhani sisi ni watu baki tu. Eti nilimwibia mke wake pamoja na kumwibia vitu vyake vya ndani kweli? Anazungumza uongo ili apate faida gani sasa? Ama aliona aibu kueleza kile ambacho amekifanya? Alikuwa anazidi kuanza vile tu Bwana Elisha ambaye huyu alitembea taratibu na huku alikuwa amejawa na mawazo gunia nzima kichwani. Elisha alifika pale kijiweni kwake ambako alikuta mzigo alikuwa ameshafika. Aliungana na vijana wake ambao tayari walikuwa wameshaanza kumenya viazi na kuvikaanga, na huku wateja wengi tayari walikuwa wameshaanza kununua chips. Hivi umeshampatia kaka Elisha mzigo wake? Aliuliza pale swali yule mfanyakazi wa kike, na huku alikuwa anamtazama huyu wa kiume. Asijasahau, nilikuwa nataka apumzike kidogo ndipo nimpatie. Alizungumza vile mfanyakazi wa kiume ambaye huyu alikuwa anatoa chips jikoni na kuziweka kwenye kabati la vioo maalum kwa ajili ya kuwekea vyakula hivyo na vingine vilivyokuwa vinapatikana mahali pale kama vile mishikaki ya ng'ombe, minofu ya kuku na vinginevyo. Ni mzigo gani wa jamani na wanatokea wapi? Aliuliza pale swali Elisha kwa shauku kubwa kweli kweli, na huku alikuwa anamtazama huyo mfanyakazi wa kiume. Kampe basi, mimi natoa chips jikoni hapa mara moja. Alizungumza pale huyo mfanyakazi wa kiume, na huku alikuwa anamtazama huyo mfanyakazi wa kike ambaye aliacha kisu na kunawa mikono yake vizuri, na kisha alikwenda kwenye moja kati ya makabati ambayo huwa anatumia kuwekea vitu vyao. Akaibuka na mfuko mkubwa sana ambao huu ndani yake kulikuwa na mfuko mkubwa mweusi ambao huu ulikuwa umetengenezwa kwa plastiki gumu. Ni kitu gani kwa nini na kimetoka wapi? Aliuliza vile swali Elisha, na huku alikuwa anatoa ule mfuko ndani ya mfuko. Ilikuwa ni suti begi, yani mfuko wa kuhifadhia vazi la suti. Ndani yake mfuko huo vilibakia viatu vyeusi vya ngozi. Elisha alitoa macho kwa mshangao mkubwa kweli kweli, na wakati ule alikuwa anatazama chini na kutazama kitu ambacho kilikuwa kimedondoka kutoka kwenye mfuko ule wakati anatoa ile suti begi. Ilikuwa ni bahasha ndogo fulani iliyokuwa na urembo wa kupendeza. Ulikuwa umetengenezwa kwa mtindo wa kupendeza na kwa nakshi nakshi za hariri zilizokuwa na rangi ya dhahabu. Ameleta jamaa moja hivi alikuwa na gari jeupe. Amesema kwamba vimetoka kwa dadako Veronica. Alijibu vile huyu mfanyakazi wa kiume, na hilo halikuhitaji kabisa mkalimani wa kutafsiri kutambua kwamba mzigo ule ulikuwa umetoka kwa Veronica Kikimali, kwamba ulikuwa ni mwaliko wa sherehe ya kuolewa kwake na zile ndio nguo ambazo alikuwa anatakiwa kuvaa siku ya harusi hiyo. Sio siri, kusema kweli hilo liligusa moyo wa Elisha. Aliumia kwa kiasi fulani kuona kwamba Veronica alikuwa anakwenda kuolewa, hadi yeye alikuwa amealikwa pia. Lakini sasa hakuwa na chaguo zaidi ya kwenda tu kuhudhuria ile sherehe ambayo ingefanyika siku mbili zijazo katika ukumbi wa hoteli ya King Elvis Motel Mbezi, njia ya Goba. Lakini swala lilikuwa ni kwamba ni vipi ataweza kumtazama Veronica usoni akiwa anaolewa. Huku kijijini Songea sasa, Bwana Elia akiwa hajui kabisa kama wazazi wake sasa walikuwa wanajua kila kitu, hasa kuhusu yale ambayo alikuwa amewadanganya kuhusu mdogo wake Elisha. Kijana wetu Elia alikuwa anawaza sana kuhusu Elisha, yani mdogo wake ambaye huyu alikuwa amegundua kwamba alikuwa amemwacha huko huko Dar es Salaam. Hasa nimefanya ujinga mkubwa sana. Yaani kama ningemtafuta kule kule Dar es Salaam basi ningeweka mambo yangu poa. Najua kabisa kwamba dogo hawezi kunitosa mimi. Kwanza najua kabisa kwamba shemeji yake ndiye ambaye amesababisha na sio mimi. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Elia ambaye huyu kiukweli hakukumbuka wala kujali juu ya uongo wake juu ya Elisha kwa wazazi wake. Na hapa nimebugi kabisa, yani kama ningempata nisingerudi hivi hivi. Hebu na mpaka nashindwa kabisa hata kutoka nje kwa sababu sina nguo za kuvaa. Japo nimetoka Dar es Salaam kabisa, lakini naonekana mchafu kuliko na kijiji wenyewe wa hapa kijijini.
Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Bwana Elia, na huku alikuwa anaonyesha kuchukizwa na hali yake. Elia ambaye alikuwa amekaa kwenye upeno wa nyumba upande wa nje alikuwa anaendelea kuwaza tu muda wote. Yaani hapa haiwezekani kabisa, lazima nirudi tena Dar es Salaam, nitakwenda kumtafuta dogo. Mbona yeye wakati anakuja kweli alifikia kwangu? Bila kufikia kwangu angefanikiwa hivyo? Alikuwa anawaza vile tu Bwana Elia ambaye mpaka hapo hakujua kabisa pesa ya nauli kuelekea huko Dar es Salaam ataitoa wapi. Yaani vyovyote vile hapa lazima niondoke. Siwezi kukaa hapa Songea nikiwa kama hivi. Alikuwa anazidi kujisemea vile tu Bwana Elia ambaye kiukweli alikuwa anaamini kwamba wazazi wake walikuwa wamepumbazika kwa uongo ambao walikuwa wamewaambia kuhusu maisha yake ya Dar es Salaam pamoja na mdogo wake Elisha ambaye huyu alikuwa amekimbia na mke wake kwa kumwibia kila kitu ambacho alikuwa nacho. Siku ya harusi iliweza kuwadia kama ilivyoandikwa kwenye kadi kwamba sherehe zitaanza saa 12 za jioni. Tayari ukumbi ulikuwa umeshajaa watu na tena watu walikuwa wamependeza kweli kweli, wake kwa waume pia. Ukumbi ulikuwa unarindimisha muziki laini wa kukaribisha wageni, na huku kila meza kulikuwa na vinywaji kadhaa ambavyo hivi wewe mgeni mwalikwa ungechagua chochote ambacho ulikuwa unahitaji na kisha kuanza kunywa taratibu, na huku ukiwasubiri maharusi waingie ukumbini. Na wakati huo unaendelea tu kuhudumiwa na watu waliovalia mavazi nadhifu ya kufanana na wale ambao walikuwepo mlangoni pamoja na sehemu nyingine. Ni wazi kabisa kwamba watu hawa walikuwa ni wanakamati. Mmoja kati ya wageni waalikwa alikuwa ni ndugu yetu Elisha Ernest Mhagama, ambaye leo hii alikuwa amevalia suti yake nzuri kabisa ya mchanganyiko, koti jeupe rangi ya maziwa na suruali ambayo ilikuwa na rangi ya kaki. Alikuwa amevaa viatu vyeusi vya ngozi ambavyo vilikuwa na muonekano wa kupendeza kweli kweli. Alikuwa ametulia juu ya kiti chake kwenye meza ya mwishoni kabisa, karibu kabisa na mlango wa kutokea nje, na alikuwa amekaa pamoja na vijana wawili wa kiume pamoja na mwanamke mmoja. Japo hakuwa anawafahamu kabisa watu wale watatu ambao walikuwa wamekaa nao, ambao muda wote walikuwa wanazungumza mambo yanayohusu kazi pamoja na marafiki wao. Lakini Elisha hakuchoshwa nao kabisa. Zaidi alikuwa anaipenda ile sehemu ambayo ilimwezesha kijana huyu kuona kila ambaye alikuwa anaingia, na kilichokuwa kinamvutia zaidi ni wasichana ambao leo walikuwa wanaonekana kupendeza zaidi. Dr. Amina, hivi ulishawahi kukutana na yule mgonjwa wako wa kipindi kile? Aliuliza vile mmoja kati ya wale wanaume wawili ambaye pia alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni dokta, ambao wote walikuwa wameambatana na maboksi ambayo yalikuwa yamefungwa vizuri, ikionyesha kabisa kwamba ndani yake kulikuwa na zawadi. Sijui hata ni kwa nini sikukumbuka kwamba kuna utoaji wa zawadi. Alikuwa anawaza vile tu kijana wetu Elisha ambaye huyu kiukweli alishindwa kabisa kuzungumza na wale jamaa kutokana na kwamba walikuwa na maongezi tofauti. Elisha akaona kwamba maongezi ya wale jamaa hayakuwa yanamhusu, kwa aliachana nao tu na kutazama upande wa mlangoni ambako sasa walikuwa wanaingia wasimamizi wa maharusi ambao walikuwa wametanguliwa na vijana sita ambao walikuwa wanacheza kwa madoido. Samahani jamani, mnaweza kunionyesha kadi zenu? Ilisikika sauti ya kike karibu na meza yao. Hapo wote waliokaa kwenye meza ile waligeuka na kisha kumtazama mtu ambaye alikuwa amezungumza vile. Alikuwa ni msichana ambaye alikuwa amevalia gauni fulani ambalo lilikuwa linafanana pia na wenzake. Alikuwa amesimama pembeni ya meza yao akiwatazama kwa uso uliojaa tabasamu. Elisha akawa na wenzake walikuwa wanatoa kadi zao za mialiko na kumpatia huyo dada, naye alikuwa anatazama kadi moja baada ya nyingine na kisha kuwarudishia. Kuona hivyo sasa kijana wetu Elisha naye akampatia ya kwake ambayo hakutumia muda mrefu kuitazama. Samahani kaka, naomba unifuate, alizungumza vile huyu dada, na huku alikuwa anampatia Elisha kadi yake. Elisha hakujiuliza mara mbili mbili, akainuka na kisha kumfuata huyo mwanamke, japo kimoyomoyo alikuwa na wasiwasi kweli kweli kwamba isije kuwa alikuwa amekosea mwaliko na amekuja sehemu ambayo haikuwa inahusika. Elisha alimfuata huyo dada ambaye aliongoza kwenda kwenye viti vya mbele mbele kabisa upande wa kushoto, nyuma ya wazazi wa bibi harusi, ambako pia kulikuwa na meza kama tano ambazo hizi zilikuwa zimejaa vinywaji vingi zaidi ya zile nyingine. Zilikuwa zimekaliwa na watu ambao walikuwa wazidi wanne, kasoro meza moja tu ambako kulikuwa na watu watatu. Wawili walikuwa ni wanawake na mmoja pia alikuwa ni mwanamume ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa busy na mmoja kati ya wale wanawake wawili, na huyu mwanamke mmoja alikuwa busy na simu yake tu. Alikuwa anachukua video kwenye simu yake ya wale wasimamizi ambao walikuwa wanaingia kwa mbwembwe kweli kweli za kucheza.
Kadi yako wewe ni ya ndugu wa bibi harusi, kwa hivyo natakiwa kukaa hapa kaka. Alizungumza pale huyo mwanamke, na huko alikuwa anamuonyesha Elisha ile meza ambayo ilikuwa na watu watatu. Asante sana, alizungumza vile Elisha, na huko alikuwa anakaa kwenye kiti cha wazi ambacho hiki kilikuwa kimebakia kwenye ile meza ambacho kilikuwa karibu kabisa na yule mwanamke ambaye alikuwa peke yake. Elisha anakaa kwenye kiti, anawatazama wenyeji wake na kisha anasalimia. Habari za jioni jamani. Anasalimia vile Elisha na kisha wanaitikia wawili peke yake, yani yule mwanaume pamoja na huyo mwanamke ambaye anachukua video kwa simu yake. Na yule mwanamke mmoja aliitikia kiufupi tu ambaye hakujisumbua hata kugeuka pembeni, japo palikuwa na mwanga hafifu kidogo, lakini Elisha aliweza kuona uzuri wa msichana huyo mrembo na mzuri kweli kweli. Mwanaume huyo ambaye alikuwa amekaa na mwanamke yeye alijibu, poa tu bro, mambo vipi? Alisalimia vile huyu jamaa. Ani fresh tu bro, aliitikia vile Elisha, ambaye huyu aligeuza uso wake na kutazama wasimamizi ambao sasa walikuwa wameshafika mbele, na sasa MC alisimamisha mziki. Naam, ndugu wageni waalikwa, sasa ndio wasaha murwa kabisa wa kuwakaribisha maharusi wetu. Alikuwa anazungumza pale MC kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa mbwembwe kweli kweli. Wageni waalikwa, sasa naombeni wote tusimame wakati maharusi wetu wanaingia ukumbini. Aliongezea kuzungumza pale MC, na hapo sasa watu walisimama pamoja na wale ambao walikuwa wamekaa nao meza moja bwana Elisha. Kwa maana hiyo alikuwepo pia yule mwanamke ambaye alikuwa pembeni yake. Kwa bahati mbaya macho ya Elisha yalitazama upande wa yule mwanamke na kumtazama huyo mwanamke ambaye kiukweli alikuwa amejaliwa umbo zuri ambalo lilikuwa limesababisha nguo yake ambayo alikuwa ameivaa imkae vyema kabisa na kumfanya iwe zaidi ya kupendeza na kuvutia. Sasa alikuwa anatamanisha. Elisha ambaye alikuwa kosa la macho yake aliondoa haraka haraka kwa msichana yule mrembo na kutazama mbele ambako sasa mziki ulikuwa unazidi kulindima taratibu kabisa na maharusi walikuwa wanaanza kuingia ukumbini taratibu. Shangwe likalipuka, vifijo na vigelegele, nderemo na mayowe ya furaha, vyote vilikuwa vinasikika vikisindikiza maharusi ambao hawa walikuwa wanaingia ukumbini kwa mbwembwe za kucheza mziki ambao walikuwa wanawaingiza pale ukumbini. Macho ya kijana wetu Elisha aliweza kumwona bibi harusi yani Veronica Kingimari, ambaye huyu kiukweli leo alikuwa amependeza kweli kweli, na ule uzuri wake ulikuwa unazidi maradufu tofauti na vile ambavyo alikuwa amezoea kumuona. Ilifikia hatua Elisha kuweza kabisa kuamini kwamba huyu ndiye mwanamke ambaye aliweza kupeana naye dudu kwa miaka mingi sana, yani toka akiwa mtoto kabisa wa miaka 12 mpaka ukubwani. Elisha ambaye alikuwa anamtazama bibi harusi ambaye alikuwa ameambatana tu na jamaa mmoja mwenye mwili mkubwa kiasi mpaka walipofika kwenye viti vyao na kukaa, ndipo sasa MC alipowaambia waalikwa wote wakae, nao walifanya vile, naye sasa alikaa kwenye kiti chake, na huku kwa mbali alikuwa anaanza kuhisi roho ilikuwa inamuuma kweli kweli, yaani ni kama wivu alikuwa ameshaanza kumwandama kijana wetu. Shughuli hii ya harusi ilikuwa inaendelea vizuri kabisa. Elisha alikuwa anashuhudia kila tukio lililokuwa linaendelea, na huku matukio mengine alikuwa anavuruga kabisa moyo wake ambao huo ulikuwa unazidi kumuuma kweli kweli kwa wivu, hasa pale ambapo lilikuwa linakuja tukio la kushikana mikono na kupiana kisi na vitu vingine vya kimahaba kama hivyo. Na kilichokuwa kinamuumiza zaidi kijana wetu ulikuwa ni muonekano wa furaha ambao alikuwa nao Veronica. Hakika uzalendo ulimshinda kabisa Elisha, ambaye huyu ni kama alikuwa ameshasahau kwamba alikuwa amekaa na watu wengine, kwa sababu hakuhangaika hata kuwatazama wala kuwasikiliza wale ambao walikuwa wanazungumza. Alitazama tu mezani ambako vinywaji vilikuwa vingi kweli kweli, vikiwemo soda, juisi pamoja na pombe za aina mbalimbali kama vile bia, waini pamoja na pombe kali. Akamtazama huyu jamaa ambaye alikuwa amekaa karibu na mwanamke. Alimuona alikuwa anakunywa bia kama ilivyokuwa kwa mwanamke wake ambaye huyu alikuwa anakunywa pia. Akamtazama huyu mwanamke mrembo wa pembeni, yeye akaona kwamba alikuwa na glasi iliyokuwa na juisi. Elisha ambaye mpaka hapo alikuwa amekunywa soda peke yake, alihisi pengine kuna watu na aina yao ya vinywaji, kwa hivyo akaogopa kuvamia bila kuuliza. Samahani dada, eti sina harusi watakunywa pombe? Aliuliza vile swali Elisha, na huku alikuwa anamgusa huyo mwanamke ambaye alikuwa amekaa jirani yake. Ile kuguswa tu mwanamke huyu alishtuka na kisha kumtazama Elisha kwa macho ya mshangao, kiasi kwamba Elisha alihisi kwamba labda pengine msichana huyu hakuwa amependa kabisa kuguswa. Ah, samahani dada, nilikuwa nauliza tu, alizungumza pale Elisha, na huku alikuwa anamtazama huyo mwanamke ambaye bado alikuwa anamtazama tu Elisha.
Safari hii hali ya mshtuko ilikuwa imeondoka kabisa usoni kwa msichana yule na kubakia alikuwa na mshangao, na huko tabasamu lilikuwa linaanza kujiunda taratibu usoni kwa huyu msichana. Wewe ni Elisha ama ni kusema kwamba tu nimekufananisha? Aliuliza pale swali huyo mwanamke mrembo, na huku alikuwa anamtazama tu Elisha kwa macho ya kiutambuzi. Hapo sasa Elisha hakumtazama mara mbili mbili mwanamke huyo kabla hajamtambua kwamba alikuwa ni Evelyn. Mama yangu, yana tumekutana tena? Alizungumza pale Elisha kwa sauti ya chini iliyokuwa na kunong'ona. Hebu acha zako bwana Elisha, tuko kwenye sherehe hapa. Wacha tufurahie kwanza, alafu tukitoka hapa ndo uendelee kunichukia. Alikuwa anazungumza pale bidada Eva, na huku alikuwa anachukua chupa ya waini na kuifungua na kisha akamimina kidogo kwenye glasi na kumsogezea Elisha. Na vipi babako yuko hapa au? Aliuliza pale swali Elisha, na huku alikuwa anatazama watu waliokaa kwenye meza za karibu. Eva alitabasamu kidogo, japo moyoni alikuwa anajisikia vibaya namna baba yake alivyokuwa amewatia uoga kina Elisha na maisha yao yote. Hapana bwana Elisha, baba yuko Arusha. Alafu na mpango wa kwenda Songea kuzungumza na baba yako kusudi aweze kumsamehe, na ikiwezekana wewe marafiki kabisa. Alikuwa anazungumza pale Eva, na huku alikuwa anajiweka sawa kwenye kiti chake kwa kusogeza zaidi kwa Elisha, ambaye kwa sasa ni kama alikuwa ameshasahau ile glasi ya waini. Unasema kweli kabisa Eva ama? Basi wewe naweza kusaidia, lakini asije akawageuka tena, mimi nitaonekana kwamba ndio nimesababisha. Alikuwa anazungumza pale tu bwana Elisha, na huku naye alikuwa anajiweka sawa juu ya kiti chake ambacho alikuwa amekalia. Kilipita kimya cha muda mfupi, na wote wawili macho yalikuwa ni kwa maharusi kule mbele, ambao sasa walikuwa wanajiandaa kwa zoezi la kutambulisha ndugu pamoja na marafiki, zoezi ambalo lilianza kwa mume kutambulisha ndugu zake. Hongera sana Elisha, leo umependeza kweli kweli. Ndio maana sijaweza kabisa kukutambua kwa haraka. Alizungumza pale msichana Eva na kumfanya Elisha akumbuke kwamba leo alikuwa amevalia suti kwa mara yake ya kwanza kabisa katika maisha yake. Lakini swala la kusifiwa na msichana mrembo kama huyu kwa Elisha lilikuwa ni burudani kubwa sana kwake, kiasi cha kujikuta alikuwa anajitabasamulisha mwenyewe tu. Lakini pia hata wewe umependeza sana leo. Japo kwa kila siku unapendeza, lakini leo umependeza zaidi. Alizungumza pale Elisha, na huku alikuwa anachukua chupa ya soda mezani. Asante. Alizungumza pale Eva, na huku alikuwa anamtazama Elisha kabla hajasita ghafla. Vipi tena, kwani umegairi kunywa waini au? Aliuliza pale Eva kwa sauti ambayo ilikuwa na mshangao. Elisha akastuka na kutazama mezani, akaiona glasi iliyokuwa na waini. Akacheka kidogo na huku alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa na furaha kiasi. Nilikuwa nimesahau, najua kwamba mimi sinywagi kabisa hizi pombe, lakini nilikuwa nataka ninywe tu kidogo leo kusudi niondoe mawazo. Alizungumza vile tu kijana wetu Elisha, na huku alikuwa anacheka kidogo akijikuta alikuwa amezungumza kitu cha moyoni. Mawazo gani tena hayo Elisha? Kwa hivyo sasa yameshaondoka mawazo au? Aliuliza pale swali Evelyn, na huku naye alikuwa anacheka. Anajiona tu kwamba ni kama nimeshakaa sawa. Alizungumza pale Elisha katika hali ya furaha, na huku alikuwa anaweka chupa ya soda mezani. Hapo sasa ndio ni kama walikuwa wameweka tofauti zote pembeni na kufungulia maongezi. Ni mawazo gani ambayo yamekufanya ufikirie kunywa pombe tena Elisha? Aliuliza pale swali Evelyn, ambaye huyu alionekana kuwa na uso wa furaha kuliko mwanzo, na huku alikuwa anamtazama Elisha kwa macho yaliyojaa urafiki. Hata mtu yoyote aliyewaona angejua kabisa kwamba hawa walikuwa ni marafiki wa muda mrefu. Swali hili lilikuwa ni gumu kidogo kwa Elisha, kwa sababu kusema kwamba alikuwa na mawazo kwa sababu Veronica alikuwa anaolewa isingeleta picha nzuri kabisa kwa Veronica ambaye leo alikuwa ni bibi harusi hapa mbele, na ukichukulia kwamba penzi lao lilikuwa ni la siri kabisa kwa sababu ya utofauti wa umri wao, hata wadhifa wao pia ambao walikuwa nao. Ni mambo ya kifamilia tu, alizungumza pale Elisha, na huku alikuwa anaamua kudanganya. Ni jambo gani tena hilo Elisha, na mimi nikusaidia kunywa waini? Kwa sababu kutoka nimepata ajali miezi ile yote sijanywa tena waini. Alizungumza vile Eva, na huku alikuwa anaonyesha tabasamu laini. Tabasamu hili sasa linafanya Eva azidi kuonekana kwamba alikuwa ni mzuri maradufu, na hiyo inamchanganya kweli kweli kijana wetu Elisha, na inabakia kidogo tu azungumze sababu za ukweli za yeye kutaka kunywa waini.
Ni mapenzi tu, alizungumza pale Elisha na kusita kidogo, na alikuwa amegundua kwamba alikuwa ameshalikoroga. Akazuga kwa kuchukua glasi ya waini mezani. Pole sana, na kumbe una mpenzi eh? Aniambia mpenzi wako amekufanyaje tena? Aliuliza pale swali Eva, na huku na yeye alikuwa anafungua chupa ya waini na kumimina kwenye glasi nyingine. Elisha ambaye alikuwa ameshajua kwamba alikuwa ameshapandisha gia, akaiweka glasi ya waini na kisha kuanza kunywa ili kusudi kujipatia muda wa kufikiria jibu la kumpatia Eva. Wakati huo hata yeye Eva alikuwa anapeleka waini mdomoni, na yeye ndiye ambaye alikuwa ni wa kwanza kuweka glasi mezani na kisha alifuatia Elisha. Niambie sasa amefanyaje mpenzi wako? Aliuliza pale swali Eva, na huku alikuwa anamtazama Elisha, na wakati ule bibi pamoja na bwana harusi walikuwa wanaendelea kutambulisha ndugu zao. Elisha katika hali ya ufikiriaji wa juu kabisa alipata jibu la haraka haraka. Sio mpenzi wangu mimi, ni mpenzi wa kakaangu, yani shemeji yangu, alizungumza pale Elisha, na hapo sasa Eva akamtazama Elisha. Oh, sasa mpenzi wa kaka yako jamani anakuleteaje mawazo wewe? Aliuliza pale swali Eva, na hapo sasa Elisha akaona kwamba isiwe kesi. Alimsimulia kwa ufupi kuhusu kaka yake aliyeondoka kule Songea na kuolewa huko Dar es Salaam, na kisha yeye akamfuata baadaye na kumkuta alikuwa na mke wake, yani shemeji yake, lakini hakutaka kabisa yeye akae pale. Ndipo sasa alipopanga kumfukuza pale kwao. Hapo sasa nasikia yule mwanamke amemwibia kila kitu kakaangu na kumkimbia, alizungumza vile Elisha huku alikuwa anamalizia kusimulia. Pole sana jamani, alizungumza vile Eva. Wakati ule walikuwa naendelea tu kunywa waini taratibu, walikuwa nasahau kabisa vinywaji vyao vya mwanzo, yani soda pamoja na juisi. Wakati wanaendelea tu na hadithi zao za hapa na pale, ndipo sasa waliposikia Veronica alikuwa anawatambulisha wazazi pamoja na ndugu zake. Kwa hivyo kwa sasa Elisha unaishi wapi? Aliuliza pale swali Everini, na huku alikuwa anaendelea kupata waini taratibu. Mimi naendelea kukaa pale pale tu wala sijahama, alijibu vile swali Elisha. Na hapo sasa alimuona Eva alikuwa anastuka na kumtazama Elisha kama vile alikuwa ameona kitu cha ajabu. Wewe usiniambia kabisa Elisha, mbona mimi huwa napita pale mara kwa mara na sijawahi kabisa kukuona hata mara moja? Aliuliza vile swali Eva, ambaye huyu alionekana kujaribu kuzuia jambo jingine katika moyo wake, na sio kwamba alikuwa anashangaa kwamba alikuwa anapita mara nyingi bila kumuona, hapana. Mimi niko pale pale tu siku zote kwa sababu nimeshindwa kuhama. Mwenye mali zake pale amesafiri, lakini pia sina sababu za kuhama kwa sasa, labda pale ambapo nitakuwa nimepata mchumba ndio nitahama. Alikuwa anazungumza pale tu Elisha wakiwa wamesahau kinachoendelea huko mbele ya ukumbi. Na mwisho kabisa napenda kumtambulisha mdogo wangu Elisha Ernest Muhagama ambaye amehudhuria pia siku yangu muhimu sana siku ya leo. Ilisikika sauti ya bibi harusi kutoka mbele ya ukumbi. Elisha mdogo wangu, popote ulipo, basi naomba simama juu kusudi watu wote wakuone. Lilikuwa ni jambo la kushtukiza mno ambalo Elisha hakuwa ametarajia, na sio kwa Elisha peke yake, hata Eva naye alitoa macho kwa kuacha mdomo wazi kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Na huku alikuwa anamtazama Elisha ambaye huyu alisimama haraka haraka na kupunga mikono yake yote miwili juu na kisha alikaa. Bado Eva alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa kwenye mshangao mkubwa kweli kweli. Inamaanisha kwamba wewe Elisha pamoja na huyu mkurugenzi ni ndugu au? Aliuliza vile Eva ambaye huyu alikuwa anaonyesha mshangao wa wazi kabisa, swali ambalo halikuwa ni gumu kabisa kwa Elisha kwa sababu alikuwa amelijibu mara nyingi kweli kweli kutoka utotoni kwa watu ambao walikuwa wanamuuliza. Huyu ni kama dadangu mlezi. Alinisomesha nikiwa mdogo kule Songea wakati alikuwa anasoma chuo, na ndiye ambaye alinipatia mtaji wa biashara ambayo naifanya mpaka sasa mara baada ya kukutana naye hapa Dar es Salaam. Alizungumza pale bwana Elisha kabla hawajasikia utaratibu wa kwenda kupata chakula ndio ambao walikuwa wanafuata. Wawili hawa walikuwa wanaongozana tu kwenye chakula na huku walikuwa wanabebeana chakula. Huyu alikuwa amebeba sahani, mwingine alikuwa anachagua vyakula. Mwisho mmoja alibeba sahani na mmoja alibeba chupa za maji. Muda wote hawakuacha kabisa kuzungumza. Kusema kweli kabisa, leo nimefurahi sana Elisha. Yaani nilikuwa nakosa amani sana siku zote ulivyokuwa nakataa kabisa kuzungumza na mimi. Alikuwa anazungumza vile Eva wakati wanaendelea kula. Unajua Eva, mimi namuogopa sana yule babako yule.
Sema wewe hujui tu kile ambacho alitufanyia sisi kule nyumbani. Alikuwa anazungumza vile Elisha, japo sio kama vile ambavyo alikuwa zamani. Ni kweli kabisa, Elisha hata ameniambia na amesema kwamba ataenda Songea kwa ajili ya kuomba msamaha. Lakini pia amesema kwamba atafanya mambo mengi sana mazuri kwa familia yako ili tu kama njia ya kufidia kile ambacho alikisababisha kwenu. Alikuwa anazungumza vile Eva, na huku alikuwa anaendelea tu kula na kushushia waini ambayo hii ilikuwa inazidi kuwachangamsha kila sekunde ambayo ilikuwa inakwenda mbele. Muda ulikuwa unazidi kwenda taratibu na ratiba ya sherehe ilikuwa inazidi kusogea. Hata muda wa zawadi ulipowadia, ndipo sasa Elisha akajikuta kwamba licha kuwa katika meza ya wageni maalumu, lakini hakuwa amebeba zawadi yoyote ile. Hata hivyo, Eva ndiye ambaye alichukua moja kati ya zawadi zake na kumpatia Elisha kwamba ipeleke badala yake, na walikwenda pamoja wakati wa kupeleka zawadi. Na ndio muda ambao Elisha aligundua kwamba kumbe Veronica pamoja na wazazi wa Eva walikuwa wanafahamiana, na kupitia mama yake na Veronica alikuwa anafahamiana na Eva. Sherehe ilikuwa inaendelea vizuri tu. Elisha pamoja na Eva walikuwa wanaendelea kunywa waini taratibu, hata kujikuta walikuwa wanaongeza chupa ya pili ya waini na kuendelea kunywa tu, na huku alikuwa anazidi kuchangamka. Na kuna wakati Eva alikuwa anatuma ujumbe kwa mama yake kupitia WhatsApp akimweleza kwamba yuko na Elisha. Mama akaomba picha na akapiga picha na Elisha na kisha kuituma, huku Elisha alikuwa hajui kama picha ilikuwa anatuma kwa mama yake. Basi jitahidi sana kuzungumza naye aweze kusahau kabisa ugomvi, ila naye anazidi kupendeza eh? Alikuwa anatania vile mama Eva. Sherehe iliendelea mpaka mida ya kucheza mziki ilipowadia. Elisha pamoja na Eva ambao hawa walikuwa wamechangamshwa na waini, nao waliinuka na kwenda kucheza mziki, wakianza kucheza kwa mbalimbali kama mtu na mkwe wake, hadi pale ambapo alipokuja kustuka Veronica alipokuja kuingia katikati yao. Sikuwa najua kama nyinyi mnafahamiana eh? Alikuwa anazungumza vile Vero, na huku alikuwa anawashika mikono watu wawili, na huku alikuwa anaendelea kucheza mziki. Sehemu inayokuja itakuwa ni sehemu ya 9 na tutaanzia hapa hapa harusini ambako ni muda wa kucheza mziki. Mimi naitwa Felix Mwenda ndani ya Kibubu cha Wema.